Okay, welcome back. Hii ni DADAZ ya EATV. Tulikuwa na topic hapa kabla hatujaenda mapumziko. Tulikuwa tunaongelea tweet ya Nikki wa Pili ambaye alikuwa amesema kwamba 80% ya mabibi harusi wote wakipaka makeup hawapendezi. Lakini akasema lakini ndo kama sheria ni lazima wapake. Kwa hiyo tumeuliza hili swali, ni kweli mabibi harusi wakipaka makeup hawapendezi? Yani watu wametoa comments zao nyingi sana. African Dada anasema wanapendeza sana. Tena mfano mimi ni Black Beauty, siku ya harusi yangu nitawafunika. Simply Mama anasema some of them wanapendeza lakini makeup artist wengine wanakuwa too much hadi wanaharibu. Mwanasi anasema habari zenu. Kupendeza kwa bibi harusi inategemea na kuna mambo mawili. Kwanza bibi harusi mwenyewe, ukiwa alikuwa unapenda makeup au upande wa harusi utaonekana jamani ameandika vitu vingi hata sielewi.
Mambo ni mengi.
Mary John anasema maharusi wengi hupenda kupakwa makeup nyingi hadi kubadilika sura. Mimi nawashauri tu wapake simple makeup kama mnayopaka nyie DADAZ, yani mnapendeza sana kama Najma anaonekana
Wow.
Oh,
simple but classic.
Asante.
thank you.
Dinari Biebi anasema kwamba wanapendeza sana, anasema ambao hawapendezi ni wale wanaopakwa makeup ambazo haziendani na rangi zao. Monson Masawe anasema wanapendeza. Margaret World anasema sio wote, nategemea na mpakaji mwenyewe ana ufundi gani. Pia makeup haitaki kupakwa mpaka kupoteza uhalisia wa mtu. All in all, makeup ina nafasi yake katika kuongeza mvuto zaidi kwa bibi harusi. Nasibu Nziko anasema kutoka Gomzi wapo wanaopendeza na wengine ni vituko. Kwa hiyo 50-50. Josephat Lydia anasema wanapendeza sana, labda huyo anaye makeup amkosee. Abu Salum anasema ni sawa kuto kupaka makeup, ni mojawapo ya kujiamini, ila kwa mwanamke ni lazima ili uwe tofauti. Mimi napenda sana mwanamke apake makeup, ila mke wangu ndio shida, nisaidieni kumshauri. Mke wake hataki kupaka.
Haya, unaona mambo sasa hayo.
Sia Eliza anasema kama mke wake hapaki makeup isiwe sababu ya kuponda wanawake wengine.
Ndio.
Queen Salma anasema inategemea kama sura ya zamani haipendezi jamani. Miss Maya anasema kwamba Maya kaongea pointi sana, wapo wanaopendeza kutokana na uwezo wa makeup artist.
Sura ya zamani inakuwaje?
Miss Penina anasema wanaopendeza inategemea na makeup artist wake, unakuta mweusi anapaka makeup ya mweupe. Anasema kwa hiyo hapo wanakuwa hawapendezi.
Vitu mbalimbali.
V Agron Enterprise anasema Nikki yupo sahihi sana na ukweli ni mchungu kupokea, hawapendezi jamani.
We naye
Aira Book anasema si kweli, wanapendeza sana na ni vizuri kama ukipaka mpakaji wa makeup mzuri, maana wapakaji wengine lo unakuwa kama kinyago. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake. Kuna ambao wanasema wanapendeza mabibi harusi, kuna ambao wanasema kwamba haupendezi, nategemea makeup artist.
inategemea na
Studio sasa hivi tuko na Bella Mpanda ambaye yeye ni Miss Ruvuma mwaka 2006, lakini pia mwaka huo 2006 kaenda Miss Tanzania akawa kwenye top 10. Lakini pia ni mwanamuziki, mjasiriamali. Shoga yangu huyu ana mambo mengi sana. Bella, mambo vipi?
tuyajue tu leo.
Poa, ni aje?
Salama.
Karibu.
Asante.
Na kutupia hili swali, Nikki wa Pili kasema 80% ya mabibi harusi wakipaka makeup hawapendezi.
Aha.
Wewe maoni yako yanasemaje?
Tena wanakuwa kama wadudu.
Na amesisitiza wote.
Kwa hiyo wewe unamsupport.
Never. Si unaniona hata mimi mwenyewe nimekuja kwenye interview kwa nimepaka makeup.
Bella usiseme kwa sababu
Ah, kwa sababu
No!
uko natural.
wewe hujapaka, usiseme kwa sababu wewe hujapaka.
Bella usiseme kwa sababu uko natural. Ungekuja na makeup ungesema.
Jamani, nimeshawahi kufanya sherehe na sikupaka makeup na ni sherehe yangu kubwa tu.
Na huwa haupaki.
Sijaza nini?
Hujawahi kupaka hata siku moja.
Nimewahi kupaka kwenye video labda za music video, lakini yaani na muda napakwa nachanganyikiwa, natamani hata nilie kwa sababu sipendi kupaka makeup. You know I'm beautiful. Kwa nini nijiongezee vitu vingine?
Kwa nini sasa
Kwani wanaopaka makeup sio beautiful?
Sio wazuri.
hapo basi wewe una shoot bila kupaka makeup?
Bella, kwa mimi sio mzuri na wewe sio mzuri na Bella jamani
Of course, of course.
Ah, tuombe
anasisitiza.
Kashatusema.
radhi, tuombe radhi tafadhali.
No, kama unajiamini makeup ya nini?
Ndo kashatusema hapo.
Ndio kashamaliza kutupia dongo.
Makeup ya nini? Mbona mimi nimefanya interview na hapa niko mcharo?
Haina shida, umetupia hata lako linakuja.
Kama makeup haina umuhimu, unasikia Najma? Kama makeup haina umuhimu, basi asiwe ana shoot anapaka makeup, shoot hivyo hivyo.
Shoot natural.
Sasa ndio maana vitu vingine vya kushoot vinakuwa mambo ya manager. Unajua, lakini msanii kama mimi mwenyewe, mimi kama msanii sipendi kupaka makeup. Na hata video yangu mpya ambayo nitashoot sasa hivi sitopaka makeup na nitakuwa hivi kama unavyoniona sasa hivi. Unaona hata wig sitaki, yani nataka mtu sura yangu aione. This is Miss Bell.
Wewe unatania
Bella, mimi nakujua miaka mingi sana na usitake ni play clip ya interview ya mwisho uliokuwepo hapa kwenye DADAZ. Kwa hiyo hapa wewe jiongeleshe tu hapa, sijui makeup nini nini nini.
Tunamtupia dongo sasa hivi tunakupiga mshale hapo.
Ujue kwamba mimi receipt ninazo za mara ya mwisho ulivyokuwepo hapa, receipt ninazo.
Alafu usiseme kwamba upo mtukati.
Kwa hiyo wewe sasa hivi tu tufurahishe hapa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi wewe uko kwenye mood ya kuto kupaka makeup.
No.
Mimi nimesha kuona.
Ya kuto kupaka makeup. Sio kwamba hupaki makeup.
Hapana, hapana.
Nimekuona toka wiki zile umekuja wiki mbili zile umekuja hapa FNL nikakwambia ah, Bella sasa hivi unanawiri, yani ngozi nini unapendeza, yani tena bila makeup nini, yani unapendeza nini.
Vidole hapo vimenenepa nenepa. Mambo mazuri.
No, sometimes unaweza kuwa na mwanaume akakukondesha.
Yani mwenyewe kwanza nikashangaa, Bella, yani umekuja natural hapo, yani umependeza, unaenda kwenye umependeza sana.
Alafu unajua nini? Shingo zinaumbua sana.
No, shingo inaugua nini?
Nakwambia tena.
No, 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 no.
Yaani hata ufiche tutajua.
No, honestly speaking, lakini yani your skin is glowing.
Yeah.
Oh,
Yeah.
Yani kweli, yani ina glow sana.
really?
Toka ile nilikwambia kwamba skin yako ina glow.
Yaani so beautiful.
Sasa Bella, jana nilikuwa naangalia interview yako moja hivi.
Namshukuru Mungu.
Da, mambo mengi sana umeongea pale.
Ehe.
Hadi nikasema I say, hey. Kikubwa ambacho ulikuwa umeongea na hii topic tuliokuwa nayo hapa kwenye DADAZ, ulisema kwamba wewe ni Makonde na Makonde umepitia unyago na umefundishwa vitu vingi sana kule kwenye unyago.
Unyago.
Tulikuwa na topic hapa, tulikuwa tunasema kwamba sasa hivi hizi mila na desturi za kupeleka watoto wadogo kwenye unyago ni nadhani tumefika kipindi kwamba zistopishwe au ziboreshwe, kwa sababu watoto wadogo wanaenda kufundishwa mambo makubwa kule. Kwa hiyo wanakuwa watoto wadogo akili zao bado ndogo, lakini wanafundishwa mambo makubwa sana kule kwenye unyago. Wewe ambaye umepitia unyago, unaongeleaje hili?
Na unakuta wanauza wanawaza vile vitu.
Mi naweza nikasema yes or no, lakini kwa upande wangu mi nasema haikuniathiri chochote kwa sababu nimepata experience ya mapenzi nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nikiwa na mwanaume hawezi kuniacha kwa sababu nimefundwa. Unajua mimi mtoto wa Kimakonde.
Mambo haya.
Mama.
Kwa hiyo mwanaume ukiona nime break up ujue Bella ndo kasepa, sio mwanaume, kwa sababu mimi lazima nivae shanga 68 kiunoni
Wewe uachwe.
Kwanza tuache mambo ya shanga mapema sana sasa
kwangu. Yes.
68.
Kwa hiyo
hivi Bella
68.
yes.
Bella.
asubuhi.
Yes.
Oh, Jehova.
Tuongelee swala, okay, tuongelee swala hilo la kupeleka watoto unyago, ehe.
Yeah.
Kwamba yani wewe unaona kwamba ni sawa?
Ni sawa tu. Kwa sababu gani? Mi nafikiri uuni au nini ni tabia ya mtu ambayo anayo, amezaliwa nayo. Mbona mimi nimepelekwa unyago, nimefundishwa vitu vingi, nimefundishwa, najua vitu vingi sana kuhusu mahusiano nikiwa mdogo, lakini mbona sijawa muuni? Yes. Mwanamke muuni anakuwa na ngozi kama hii. Mwanamke muuni ana muda hata kulala.
Yaani Bella leo hii ngozi anakuwa
Jamani.
Eh? No.
anaitetea leo.
Kwa hiyo mwanamke muhuni anakuwaje?
Mwanamke muuni kwanza, yani ukimwangalia tu hivi unajua tatizo. Kwa sababu hata ngozi yake inakataa. Kwanza muda wote yuko hivi, yani yuko hoya hoya. Lakini mimi nimefundishwa unyago, nimeambiwa jinsi ukiwa mkubwa mwanaume wako unatakiwa uwe hivi, ukiwa mkubwa unatakiwa kuchumbana na mwanaume wako hivi hivi. Hivyo nimefundishwa.
Sasa hujaolewa unafundishwa mambo ukiwa mkubwa uchumbani na mume wako wewe na bado hujaolewa.
Okay, huwa mimi
Nitaolewa, muda utafika, ndoa inapangwa na Mungu inshallah.
na mimi hapo ndo nataka niulize hapo kwamba yani sasa mnapokuwa mnafundishwa mnafundishwa kwamba tunakufundisha haya, wewe hata kama utadate na wanaume 7 ni sawa tu, lakini hakikisha unawapa hizi techniques, yani
Hey, tena mambo ya mume.
Hapana, hatuambiwi,
unawaonesha hizi techniques, au anakufundisha kwamba ukiwa mkubwa haya ni kwa ajili ya mume wako na ndoa yako.
yani wanatufundisha hii ni kwa sababu ya mwanaume wako hakuoa asikuoe. Unajua unaweza sometime mtu ukazaliwa mpaka ukafa usiolewe.
Elimu mkosi
Ni kweli. Hapana, sio mkosi Najma, sio mkosi kabisa.
Yeah, sio kosa, unaweza umezaliwa binadamu mpaka unakufa huna ndoa.
Yes.
Kwa hiyo sasa unafundishwa yule boyfriend wako ambao unakuwa naye kwa kipindi hicho, basi mridhishe mambo mazuri. Eh? Ndio maana mimi mtoto wa Kimakonde nimefundwa unyago toka niko mdogo, najua mimi mwanaume aganduki.
Kwa hiyo sasa tu maanake kwamba hizi mila zetu za kupeleka watoto unyago ziendelee.
Kwa sababu hapo kuna vitu viwili ambavyo unavichanganya. Kuna kukeketwa.
Mimi sitaki sijaongelea kukeketwa kabisa.
Okay.
Kukeketwa hilo ni jambo lingine kabisa.
Unyago mimi kwangu mimi haujaniathiri chochote. Mimi kama inawezekana, kama watoto watafuata nyayo zangu kwamba unafundishwa kitu ukiwa mkubwa na mwanaume wako mfanye hivi, mfanye hivi, umheshimu. Kwa sababu hata unafundishwa jinsi ya kumheshimu mwanaume wako pia. Ingawa na chachandu zingine ambazo unapewa zile ambazo mimi wananiganda kwa sababu hizo chachandu. Kwa hiyo sidhani kama kuna, mimi kwangu sio mbaya. Unyago ni poa kabisa.
Aha.
Sisi makabila mengine hatunaga hayo.
Hatari sana. Yes, sasa Najma.
Mimi yani naona tu kwamba embu tuame huko maana naogopa natetemeka hapa. Turudi kwenye mziki Bella. Safari yako ya mziki ilianzia wapi? Mimi binafsi tokea niko mdogo na kuona. Kwa hiyo umenizidi sana, lakini sasa natamani leo ni sababu nimekutana na Bella, unifundishe na wengine pia wamfahamu Bella. Safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Kwanza kabisa mimi hata kama uliona nilikuwa mdogo, lakini mimi nina miaka 32 mpaka sasa.
Mimi ndo nilikuona wewe ni mimi ndo nilikuona mimi hapa nikiwa mdogo.
Ndio nakwambia sasa nimetoa hadi siri ya umri wangu ni miaka 32, tena 32 mwenyewe mpaka mwezi nini Aprili.
30 sasa.
Tarehe 15 ndio birthday yangu, ndo natimiza sasa hivi na miaka 31. Music nimeanza toka shule. Unajua mimi nilikuwa nani kiongozi wa kwaya kabisa, naimbisha bendi kabisa ya shule. Sasa baadaye tena sauti ya kwanza. Baadaye sasa si nikaingia kwenye makundi, nikanywa nani ulabu. Nikanywa ulabu, sauti yangu nikashangaa ikabadilika ikawa nzito.
Ha.
Kwa I swear to God. Nikama kasema labda ukiacha kweli, nikawa nikiacha hivi nikikaa naona sauti yangu inarudi. Baada ya hapo nikawa nimeenda kufanya mambo ya Miss, nilipotoka kwenye Miss nikajikuta narudi tena kwenye music. Ndio baadaye tukapata rafiki zangu wale pale ambao tukafanya ile kundi letu la Scorpion Girls.
Yeah.
Tukafanya mabala yetu yaliyofanya, mwisho wa siku kundi likasambaratika.
Sambaratika.
Lakini anyway, mimi nipo nakomana bado na ngoma zinakuja.
Mara ya mwisho ulivyokuja hapa kwenye DADAZ uliongelea kuhusiana na wenzako ambao walikuwa nao Scorpion Girls, ambao Baby Madaha, ulikuwepo na Jini Kabula, kulikuwepo na Rashida pia.
Yeah.
Uliongea kuhusiana na wewe kutofautiana na Baby Madaha kwa sababu hakuja kwenye msiba wa dada yako. Nimeona interview ya Baby Madaha akiongea kwamba alienda Kenya akapata mkataba ambao alipewa milioni 50 pamoja na gari. Wewe hapo ukipata dili kama aliyopata Baby Madaha, unaifanyia nini milioni 50?
Mimi ningefurahi sana kama tusingemwongelea Baby au mtu mwingine, tungeongelea interview na nihusu mimi.
Wewe hapo ukipata dili ya milioni 50,
Mimi naomba hilo swali ubadilishe muongelee mtu mwingine afu mimi nitajibu.
hutaki kumwongelea Baby kabisa.
Yes, of course.
Okay, sasa hivi ukipata deal kwenye brand yoyote ile, labda uwe balozi na unalipwa deal refu, umpate labda milioni 50, utafanyia nini sasa hivi?
Kwanza kabisa, stand zote za mabasi watakula chakula changu.
Really?
Yes, stand zote zote.
Mama ntilie.
Sio mama ntilie.
Eh.
Utapata Bella Bites, utapata pilipili ya kwangu mwenyewe, utapata pweza wa kwangu, utapata samaki, utapata chips, utapata miogo ya kuchoma, unajua utapata juisi yangu ya miwa, na ukitaka hata ulabu unapata kwenye stand ya basi. Lakini ulabu watauza muda ambao serikali umesema kuanzia saa 10. Nitawaambia wafanyakazi wangu. Yes, ingawa sasa hivi na ofisi zangu, sasa hivi nilikuwa na ofisi moja, sasa hivi na ya ofisi tatu, namshukuru Mungu.
Nitaulabu.
Yes.
Yeah, na baa zangu tatu sasa hivi.
Ulivyokuja FNL wiki mbili zilizopita, ulisema kwamba wewe pamoja na mpenzi wako mpya ambaye ulikuja naye kumtambulisha pale, mmepata baraka zote kutoka kwa Godzilla ambaye ni may he rest in peace, ambaye alikuwa mpenzi wako aliyepita.
Yeah,
Hii ulikuwa unaturusha kweli au mlienda kabisa kaburini?
siwarushi, tulienda kabisa makaburini na hii ni live na inaona watu wengi, hata mama yake kama anaona au familia yake. Ni kweli tulienda makaburini mimi na yule mwanaume, tukaenda pale tukasali, tukawasha mishumaa hivyo. Kwa sababu kama kungekuwa na tofauti, na maana labda nilivyorudi nyumbani kulala naye tena, labda Godzilla angenitokea angenikaba au nini au
Hey, you believe in those things, ghost?
Jamani, jamani, jamani.
No, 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 mambo yapo. Mimi nakabwagwa na watu wengine, mimi kukabwa kuna kupo kweli.
Na watu waliokufa
Una imani kwamba huyo uliompata anaweza kuziba ule mwanya wa Godzilla?
Na ndio maana nilitulia kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navihitaji. Unajua mimi napenda mwanaume mcheshi, napenda mwanaume ambaye tukigombana usiku asubuhi hatugombani. Kuna mwanaume mwingine unagombana naye leo, yani ananuna wiki mwezi.
mwezi.
Sasa yule marehemu alikuwa hana issue hizo kwamba unagombana naye leo afu kesho anaendelea nao. Sasa huyu ambaye niliompata sasa nikawa namchunguza. Ni sahihi? Kuna vitu ambavyo navitaka anavyo? Je, sio mchoyo? Je, ana hivi? Je, nikaona yes tunaendana. Sababu unaweza kukuta unakuwa na boyfriend unakaa hivi labda leo umesema baby tutoke out. Unanunua pale waini zako au bia zako, yeye anaganda tu anakunywa.
Anakuja ulivyovinunua.
Niliwahi kupitia mahusiano hayo ya mwanaume anakunywa, ya jamani, alipe hata siku hii.
Yaani mnakunywa ukimaliza ndio unaingia mfukoni.
Yeah.
Du, unapea tena.
Sasa kwa nini ukaendelea naye? Kwa sababu ulikuwa
Nilimtupa chini.
Okay, basi Bella, tutarudi tupige story nyingi zaidi kuhusiana na kazi zako, lakini kuhusiana na maisha yako pia sasa hivi. Unaangalia DADAZ kupitia EastAfricaTV. Hope unatuma comments zako kupitia akaunti yetu ya Facebook, facebook.com/eatv.tv, akaunti ya Instagram @DadazTV Show. Coca-Cola natupa nguvu kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunapata msisimko wa kuweza kufanya kipindi cha DADAZ. Hawa ni wadhamini wakubwa kabisa wa show. Wanakwambia hivi, kila ukiwa unaenda kula msosi wako hakikisha kwamba una Coca-Cola pembeni. Yaani amka asubuhi, fikiria leo, se mchana nakula nini? Jua linawaka au vipi? Lazima uweke Coca-Cola yako baridi pembeni ili iweze kukupa msisimko. Tunarudi na Bella.